Mungu akubariki mwanangu. Tunayo mambo mengi hapa duniani tunayokutana nayo, kweli kabisa, na Mungu lazima asimame kama rafiki yako kuanzia leo, aende kwenye mashauri yako, kwenye kesi zako, kwenye vita vyako, kwenye upinzani wako, kwenye makundi yanayokujadili vibaya, uhudhurie katika ulimwengu wa roho bila wao kujua, kama alivyofanya Elisha juu ya Washami. Wanapanga mipango ya kuipiga Israeli, lakini katikati yao kuna mjumbe kutoka Israeli, halafu wao hawamwoni. Uwe na uwezo wa kusafiri katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye vikao vya watesi wako. Bwana asifiwe jamani, jamani, jamani. Tumenyanyuka upya kutesa ufalme wa shetani. Haujawahi kuteswa namna hiyo. Makimbilio tunazo hasira za kiroho juu ya ufalme wa giza, juu ya wachawi, juu ya shetani na majeshi yake. Lazima shetani ashughulikiwe hata kama amekimbia. Msako lazima uendelee. Elisha aliisalilisha serikali ya Washami, akawa anahudhuria kwenye vikao vyao, wanapanga namna ya kwenda kuipiga Israeli. Kumbe katikati yao kuna mjumbe kutoka Israeli, halafu wao hawamwoni. Mungu akupe uwezo mwanangu, piga makofi, haleluya. Mungu akupe uwezo kama Elisha, halafu wao hawamwoni. Unasikia? Wakawa wanapanga mipango, wanachora ramani, watapita wapi, watapita Tel Aviv, wataenda mpaka wapi ili kuiteka Israeli. Ubarikiwe mama yangu, Mungu akubariki. Kumbe katikati ya kikao hicho kuna mjumbe kutoka Israeli amekaa. Angalia faida ya mtu anayewatawala katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize. Walipopata mafunuo ya kwamba Elisha ndiye anasimama kinyume na mipango yao, wakapanga kwenda kumkamata. Likanyanyuliwa jeshi la kutisha kwenda kwa mtu wa Mungu ili kumweka kizuizini. Wakaenda, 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 wakaenda,